Mbogo, jiandae Malocha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa hii nafasi na nashukuru Mungu ametuwezesha tuko salama mpaka muda huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kupongeza watendaji ndani ya wizara wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Kigwangalla pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kanyasu, na nipongeze watendaji wote na taasisi zoko chini ya wizara hii. Na leo tu mkurugenzi wa TFS ametatua kero ambayo iko kwenye jimbo langu. Naomba nipongeze sana Profesa Dos Santos Silayo kwa kuitikia kilio hicho kwa haraka na kazi ambazo unazifanya ndani ya muda huu huko kwenye hii taasisi unaleta mambo mazuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia kuhusiana na hifadhi ya msitu wa Msaginia ambao wenye ramani JB 215 uliotokana na GN namba 447 ya tarehe 24 mwezi wa 12 1954, maana ni kabla ya uhuru wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto katika msitu huu kama zifuatavyo. Kwanza, katika maasisho ambayo tumewasilisha kwenye ile kamati ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kusikiliza kilio cha sisi wabunge na wananchi kuhusiana na maeneo haya na kuunda kamati hii ambayo inamshauri namna utatuzi. Kuna vijiji ambavyo vilipimwa ndani ya msitu huu, kijiji cha Igongwe na Matandalani, na ramani namba 48870 ilitoka. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ramani hii ya msitu wa Msaginia kuna vijiji ambavyo kwenye ramani vimekatwa lakini GN bado haijabadilishwa. GN hii namba 447 bado haijabadilishwa, na vijiji hivi kisheria bado vinasoma viko ndani ya hifadhi, ambapo ni kijiji cha Msaginya, Mwenge, Songambele, Mtakuja, Kapalala, Magamba, Makongoro, Isanjandugu pamoja na kijiji cha namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika msitu huu wa Msaginia nikienda sambamba na hifadhi ya wanyama ya Katavi, chini ya hifadhi hiyo inapakana na kijiji cha Sitalike. Sasa kuna eneo la kitongoji cha Stubwike ambapo kuna sehemu ya wananchi serikali iliwatoa kwa sababu ya sababu mbalimbali tu za kiusalama dhidi ya wanyama wetu. Lakini maombi yangu, niombe sasa serikali tuone namna kubadilishana sehemu ya kitongoji cha Stubwike na hifadhi ya msitu ambako chini ya TFS. Yaani Stubwike tuwamegee Katavi National Park, lakini kwa ukubwa huo hata mkitoa na bonus mmege sehemu ya msitu wa TFS, ili sasa mwingiliano kati ya wananchi na Katavi National Park tupunguze, na mpaka itakuwa ni barabara ambayo inaelekea Mpimbwe kwenye jimbo la Kavuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwenye msitu wa Northeast Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu wa Northeast Mpanda tulivyokaribisha wakimbizi kutoka nchi ya Burundi mwaka 1972 tuliweka makazi pale ya wakimbizi ambayo ni ya Katumba. Basi niombe serikali iendelee kushughulikia namna gani ya eneo hili, kwa sababu ni ndani ya hifadhi ya msitu Ulimegwa. Wananchi wanaishi mule kwa miaka hii mingi zaidi ya miaka 40, na shughuli na ujenzi, na sasa TAMISEMI imeingia, tunaboresha miundombinu, tunapeleka umeme, tunapeleka maji. Sasa hebu niombe serikali muone namna bora kutatua jambo hili kwa haraka. Kama tuwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi na kupima mipango mji, basi lifanyike kwa haraka na tuondoe hali ya sitofahamu, kwa sababu wananchi hawa wamekuwa sasa hawezi kufanya maendeleo kwa sababu bado mamlaka ziko zinasimamia maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, ndani ya makazi hayo hayo kwa ufadhili wa UNHCR ilijengwa shule ya msingi ambapo ina vyumba vya madarasa 6 nzuri kabisa, matundu ya vyoo na nyumba za walimu ziko 2. Thamani yake ambayo sio chini ya milioni 150. Sasa niombe wizara, tumekwisha iachie ile shule baada ya kufanyika ile eviction, lakini hebu tuombe mwichukue ndio kambi moja ya makambi ya mafunzo ya vijana wenu, lakini eza mtupe fedha au mtujengee shule kama hiyo hiyo katika maeneo ambayo tunahitaji ya vyumba vya madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Lakini pia katika msitu huo wa North East Mpanda tunaomba serikali iangalie namna gani eza kwenye msitu wa North East Mpanda au msitu wa Msaginia, kuna maeneo ambayo yamekuwa na uvamizi wa miaka mingi, wananchi wanalima pembezoni mwa msitu huu wa Msaginia na evictions zilifanyika, na niseme tu kwa bahati mbaya ilitokea tarehe 24 Disemba mwaka jana, kuna wananchi watano walijeruhiwa baada ya kuonyesha kuwa wanataka kupambana na askari wa USU na wakaweza kufyatua risasi zilizojeruhi watu watano. Sasa ili kuondoa hadha hii ya wananchi wetu kuumizwa kutokana na uvamizi, hebu tuombe sehemu ya msitu wa Msaginia kwa kipande cha kutoka Sitalike mpaka unakuja maili 10, mtumegee maeneo ambayo tayari sasa hivi yanalimwa zaidi ya miaka 20 katika mpango ambao rais anaruhusu ili wananchi hao wapate maeneo ya kulima. Maana upande mwingine, kwa mfano kijiji cha Mtisi katika kata ya Sitalike ni shughuli za madini ambazo maeneo yale huwezi kufanya shughuli za kilimo kutokana na ardhi ilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe sana serikali tuondoe mgogoro huu wa wananchi, basi kwa kumega hiyo sehemu wapate sehemu za kulima na itatusaidia sana. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpaka wa kijiji cha Sitalike na hifadhi ya Katavi National Park kuna mto wa Katuma. Sasa niombe serikali, hebu tumege sehemu ya mto hata kama ni kilomita 1, tuwape wananchi kwa ajili ya uvuvi wa samaki aina ya kambale, na hii itakuwa ni moja ya ujirani mwema ambayo inawasaidia sana wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumzie pia swala la utalii. Tumeona serikali mnafanya juhudi kubwa sana, watalii wametoka 1.3 milioni mpaka 1.5. Sasa hebu tuiamshe mbuga yetu ya Katavi. Tuna uwanja mzuri wa ndege, mnaleta watalii kutoka nchi mbalimbali, basi mpate wadau wa kuboresha hoteli, kujenga hoteli, na mbuga yetu ni nzuri, wanyama kwa very natural, na tembo ni wakubwa katika nchi hii, ni wanatoka Katavi, na kuna ile twiga chotara ambaye yuko katika mbuga ya Katavi. Hebu tuletee watalii ili tukuze na uchumi na vijana wetu wapate ajira za kubeba na kuongoza watalii katika mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na la mwisho lakini si dogo, niombe sasa kwa wizara hii pia halmashauri zetu zinahitaji kuongeza mapato ya ndani, basi tuone kwa sheria ya misitu ya mwaka 2002 mtumegee sehemu kwa ajili ya tuweke malisho na tuweke bloko za malisho sehemu ya msitu kwa ajili ya halmashauri yetu kuongeza mapato ya ndani kwa kuweza kuleta wafugaji na kuweka sehemu za malisho. Kwa hiyo tumegea sehemu ya na sheria inaruhusu tuombe waziri uwasilishe kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2002 ya misitu namba 14. Hebu halmashauri yenyewe ipate sehemu ya msitu ili ikiwa ni sehemu ya kuongeza mapato ya ndani, tukizingatia kwamba vyanzo vingi sasa hivi vimeshuka vya kimapato kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwisho niseme tu napongeza serikali, napongeza rais wetu kwa kusikiliza kilio na kuunda ile kamati, na mpongeza Mheshimiwa Kigwangalla, ulifika Situbwike yote makutanio ulitembelea, na pia Mheshimiwa Kanyasu umeenda umefunga mafunzo, umeona jinsi gani Katavi ilivyo. Sasa uende mkainyanyue na iweze kunyanyua mkoa wetu kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.